Comrade Rashid Chuachua kwa kutenga muda wako na kuacha shughuli zako nyingi za ujenzi wa taifa kwa ajili ya kuitikia wiki ya kuelekea kilele cha maadhimisho ya Maridhiano Day ambayo tumeifanya kwa hapa Mbeya takriban wiki ya pili hii kuweza kukusanya damu kuwasaidia wale ambao ni wanahitaji damu kutoka kwa binadamu.
Mheshimiwa Katibu Tawala, mkuu wa shule, makamu mwenyekiti, mimi niseme asante sana kwa uongozi wetu wa kitaifa, kwa Daktari Alhaj Musa Salim pamoja na Katibu Mkuu Askofu Dr. Israel Maasa. Niseme mkuu wangu wa wilaya, sina mengi ya kusema, lakini umetutia moyo katika sherehe zetu za maridhiano zinazoendelea nchi nzima, ambayo kilele itakuwa ni tarehe 3. Niseme tu tunakukaribisha tarehe 3 kukuona kama ulivyotuonyesha mfano mzuri. Umekuwa baba mwema, umeonyesha integrity kwenye leadership ya kwako, na tumeona wewe sio mtu wa kuchelewesha mambo. Pamoja na katibu tawala, ninyi ni watu ambao mna great vision, na ninaamini Mungu amewaleta Mbeya kwa makusudi, na tutashirikiana na Mungu akubariki sana.
Niseme mawili. Moja, kwa ajili ya kutoa shukrani. Natoa shukrani kwa sababu mmeiona Sangu kuwa inaweza ikawa mahali pa kuhitimishia zoezi hili la Tume ya Maridhiano ya Mkoa wa Mbeya ya kuongea na wananchi, lakini kupitia jumuiya ya Sangu Sekondari, na imani miongoni mwetu mmepata wengi ambao wamewaunga mkono katika zoezi hili la kuchangia damu salama. Shule hii ni ya jumuiya ya wazazi. Jumuiya ya wazazi iko chini ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumeungana na serikali kuwaunga mkono katika kuokoa maisha ya watu walio na matatizo katika hospitali zetu, lakini pia wanapopata ajali za barabarani. Hata kama haitatumika leo hiyo damu, lakini kesho na kesho kutwa itawafaa wagonjwa wetu walioko mahospitalini. Lakini kipekee nimpongeze mkuu wa wilaya kwanza kwa kufika katika hitimisho hili kwa leo, kuungana na kamati ya maridhiano ya mkoa wa Mbeya. Niwashukuru sana viongozi wa kamati ile kwa sababu wamekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha hili, na naamini walivyofanikiwa hapa Sangu ndivyo sawa na walivyofanikiwa pia sehemu nyingine walizopita. Tunawapongeza sana na tunawashukuru kwa kuwa mtaendelea kufanya kazi hii vizuri. Kwa kadri miaka inavyokwenda, tutaendelea kuwaonyesha ushirikiano kupitia wanajumuiya tulionao hapa Sangu Sekondari. Kwa wilaya tunakukaribisha sana tena wakati mwingine hapa Sangu, lakini si tu kwa ajili ya zoezi kama hili, lakini tunajua wewe ni mdau mkubwa wa masuala ya maendeleo na sisi ni miongoni mwa wananchi wako pia. Inawezekana wakati mwingine ukafika kwa jambo lingine ili tuweze kuendeleza jukumu tulilo nalo kitaifa kama watumishi wa umma.
Nichukue nafasi hii ya kipekee kumshukuru mkuu wetu wa wilaya ya Mbeya kwa kitu alichokifanya kikubwa sana kwa jamii ya Mbeya, kwa kuwa mstari wa mbele katika kuchangia katika zoezi zima la uchangiaji wa damu. Na pia niwashukuru watumishi wa Mungu wa jumuiya ya Maridhiano ambao wamepewa wito na Mungu kwa zoezi zima la uchangiaji damu. Wangeweza kujikita kwenye mambo mengine, kwa sababu Tanzania ina mambo mengi. Wangeweza kujikita kwenye mashughuli zingine kuhamasisha, lakini wakaona ni jema sana na la muhimu sana kwenye upande wa uchangiaji damu kwa kuokoa jamii nzima ya Tanzania. Niwashukuru sana sana. Kwa takwimu ambazo tunazo, tuna target kwa halmashauri zote saba ya halmashauri za mkoa wa Mbeya, tuna target ya 8,653 kwa mwaka kwa kila halmashauri kwa jumla, lakini kwa halmashauri ya jiji la Mbeya tuna target ya 1953 kwa mwaka, lakini kwa mwezi tuna target ya 163 kwa mwezi. Tukiangalia mwezi wa pili ambao jumuiya ya Maridhiano imetoa hamasa katika shule Na nyumba za ibada tumepata uniti 187 ambayo ni sawa na asilimia 114. Tumevuka lengo na tumezidi. Niwashukuru sana na Mungu awabariki.
Jumuiya nzima kwa maana ya viongozi wenzako, lakini nitumie fursa hii pia kutambua uwepo wa katibu tawala wetu ambaye tumekuwa naye tangu mwanzo mlipokuwa kwa jitihada za kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika. Kwa namna kipekee mimi kwa kweli ni kushukuru wewe na viongozi wenzako wote pamoja na viongozi wa jumuiya katika ngazi ya taifa, Jumuiya ya Maridhiano, kwa maana ya mwenyekiti wenu Alhadi Musa, Sheikh Alhadi Musa, pamoja na Dr. Israel Maasa ambaye ni katibu wake, kwa kuhamasisha jambo hili lifanyike kitaifa. Ni jambo muhimu na ni jambo kubwa sana. Kama ambavyo nilisema pale awali, swala la kuchangia damu ni swala ambalo linakwenda kwenye kipimo cha hali ya juu kabisa cha utu, kwa maana unatoa sehemu ya uumbaji wa mwili wako kumpa mtu mwingine. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana, si jambo jepesi mtu kulipokea. Kwa hivyo na kwa maana hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza sana wote waliopo katika wilaya ya Mbeya ambao kuanzia mmeanza harakati hizi wamechangia damu. Nilizitaja baadhi ya shule, lakini leo tuko Sangu Sekondari ambapo na mimi mwenyewe binafsi nimewiwa, nimeona ninao wajibu wa kusaidia wananchi ambao wanaweza kupata changamoto ya kuhitaji damu ili kutatua changamoto yao ya kiafya. Na mimi nimechangia milzi 400 ambazo zitakwenda kuwasaidia Mtanzania yoyote, binadamu yoyote ambaye simjui. Kwa hiyo ndio maana tunafanya hivyo, lakini mpongeze pia katibu tawala wangu ambaye naye ameona kuna umuhimu wa kufanya hivyo, ndugu yangu Vincent. Lakini kwa jumla wale wote ambao wametoa, na nadhani hata nyinyi viongozi mlikuwa mfano wakati mnaanzisha hili zoezi kuchangia nyinyi wenyewe damu. Kwa hivyo niseme tu jambo mnalofanya ni kubwa, na jambo hili hakika malipo yake sisi binadamu hatuyawezi kwa namna yoyote. Ni Mwenyezi Mungu ndio atakayewalipa, maana mnasimamia maisha ya watu. Leo tunazungumzia unit 187. Unit 187 za damu, kama ikiwa wagonjwa wenyewe watahitaji unit hizo moja moja, maanake tumeshaokoa maisha ya watu 187. Kwa hiyo ni jambo kubwa na ni jambo la kujivunia sana. Kwa hivyo mimi niseme tu kwamba nimeendelea kuona haja kama mkuu wa wilaya sasa kuomba vikosi vyote vya jeshi vilivyopo chini yetu, wale wanaoongoza vikosi hivyo nitawaandikia barua na kuwaomba polisi, magereza, zimamoto, uhamiaji, JWTZ, nitawaomba wale pamoja na JKT wenyewe, nitawaomba wale wenye hiari ya kujitolea damu watusaidie kuchangia damu. Nadhani watafanya hivyo, lakini tutaendelea kutoa hamasa kwenye taasisi zote zile ambazo zimebaki. Najua hii wiki moja hamkuweza kutembelea taasisi zote. Kwa mfano Mbeya vijijini nadhani hatujawafikia kabisa. Kwa hiyo bado tuna uwezo wa kuchangia damu unit hata 2000. Tunao uwezo huo kama tutaendelea kuhamasisha jitihada hizi. Lakini pia nadhani tunaweza tukahamasisha mpaka kwenye mikutano ya hadhara. Wataalamu wetu wakafika kwenye mikutano yetu na watu wakajitolea damu. Kimsingi kama ambavyo nimesema pale awali, damu huwezi kuitengeneza. Kwa hiyo lazima watu wachangie, wajitoe. Na nitumie fursa hii pia kumpongeza sana Mheshimiwa Rais anaposimamia afya za Watanzania. Kimsingi kwa hospitali zetu zote damu haiuzwi, na huo ndio msimamo. Na naendelea kusisitiza kwamba damu haiuzwi, ila tunasisitiza kama mgonjwa wako anahitaji damu, ni muhimu apatiwe damu haraka, apate matibabu, alafu wewe ufanye utaratibu wa kutoa damu tena, ili yule mgonjwa kwa sababu amepewa damu ya mtu mwingine, kwa hiyo tunaziba lile gap, wengine wakipata matatizo waweze kupata huduma. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwaambia wana Mbeya wote kwamba damu haiuzwi, lakini ni muhimu tukaendelea kujitolea, hasa tunapopeleka wagonjwa wetu hospitali.
Baada ya mgonjwa kuongezewa damu ambayo ipo pengine kwenye akiba yetu, basi ni muhimu na wao wahamasishane ili kufidia damu ambayo imetumika. Nilisema mtu ukiumwa malaria, ukiumwa ugonjwa wowote, dawa za kukutibu zinatengenezwa, lakini damu ni tiba pekee kabisa ambayo inahitaji mtu atoe sehemu ya mwili wake ili aweze kumponya mwingine.
Kwa majina anaitwa Kelvin Alex Mwanjisi, ni mwanafunzi wa kidato cha tano, combination EGM. Kuchangia damu katika maisha ni kitu ambacho kinafanya unaokoa maisha ya watu ambao hata hukuwajua, ambao walipata matatizo aidha wagonjwa wa moyo, wakina mama wajawazito na vitu mbalimbali. Kuchangia damu pia inakufanya wewe mwenyewe kutambua afya yako kwamba labda una matatizo fulani, unajua grupu lako la damu kwamba wewe ni grupu gani. Hiyo ni inatokana na kuchangia damu. Na kitu kingine katika uchangiaji wa damu, unafanya generation, wale vizazi ambavyo vilitakiwa vipotee kwa sababu ya kukosa damu, vinakuja vinapata damu na ambavyo itatuletea maendeleo katika nchi yetu.